Bado niko na wanawake ambao wamejitokeza katika siku hii ya wanawake duniani kutangaza biashara zao, lakini pia kufanya maonyesho maeneo haya hapa.
Naitwa Karen ama kwa jina ya biashara naitwa Carenitho Smart Design. Niko hapa Mafinga kwa muda wa mwaka mmoja sasa and nimekuja huku kwa lengo tu ya kufanya biashara na kuangalia fursa mbalimbali kama mwanamke kijana. Na kwa leo katika maonyesho haya nimekuja na baadhi ya nguo ambazo nimezitengeneza kutoka kwa ofisi yangu.
Wewe ni mmoja kati ya wanawake ambao wanawa inspire vijana kusimama peke yao, kufanya biashara na kujitegemea wao kama wao. Unatumia njia zipi?
Okay, asante. Njia mojawapo ni kwamba nimekuwa nikienda katika vikundi mbalimbali na kujaribu kuwaelewesha vijana ambavyo dunia inaenda na nini ambacho wanapaswa wakifanye. Kwa njia zenye nikitumia sana kwa motivate ni kuwapa seminars na training tofauti tofauti. Lakini sivyo hivyo tu, nimekuwa nikitumia njia zingine za kuweza kucollect baadhi ya vijana na kuweza kuwa nao kwa ajili ya kuwafanyia training. Yani natengeneza motivation ambayo nabadilisha attitude zao, kwa sababu imeeleweka na imekuwa ni janga kubwa kwa vijana wengi ya kwamba most of them they do aim of being employed, wanataka wakue wameajiriwa badala ya kusimama wao kama wao. Sasa mimi kama kijana ambaye ninatamani nione kijana amesimama na ameweza fanya kitu kikubwa, na ni ukweli hakuna tajiri yoyote duniani mwenye ameajiriwa. Kwa hivyo ninabadilisha hiyo attitude yenye wako nayo ya kuwa waajiriwa na badala yake waweze kusimama wao kama wao. Hata ile elimu yenye wanaipata wakikuwa kwa class ikuwe ni kwa ajili ya kuwafungua namna gani waweze kuanzisha mambo zao binafsi.
Okay.
Yeah.
Hebu tueleze plani ambayo uko nayo kwa vijana wa Mafinga, lakini pia kwa wakazi ambao wako maeneo ya Mafinga na yanayozunguka Mafinga.
Okay, asante. So far plan ambayo ninayo mimi kama Karen ama Carenitho, ninakusudia kufungua chuo ambayo itakuwa inaitwa Carenitho Smart College of Tailoring and Entrepreneurship Skills. Within it tutakuwa tuna provide different skills ambazo ni za kijasiriamali, kwa maana ya tutakuwa tukiwafundisha vijana kujifunza vitu mbalimbali, but pia tunatoa knowledge ya mbinu za kibiashara ili hata mtu anapokuwa anajifunza kitu aweze kusimama ye kama yeye na aweze fanya kitu. Kwa hivyo basi saa hii ni nini yenye nimekuja nayo baada ya kuwa nimefanya research yangu fupi, nimegundua kwamba vijana wa Mafinga ama wilaya ya Mufindi kwa ujumla wanahitaji knowledge, wanahitaji mahala ambapo wanaweza kukutana kwa ajili ya mafunzo, wanaweza kukutanishwa pamoja wafanye mafunzo na waweze kufundishwa na mwisho wa siku waweze simama na wakafanya vitu. Kama tunavyojua watu wa mikoa hii ni watu wenye wanapenda sana kazi, wanapiga kazi, lakini kitu yenye inapungua ni kwamba hawajapata watu wa kuweza kuamsha ili waweze kufanya zile kazi in a professional way. Kwa hivyo basi Carenitho nimeamua kufungua chuo hiyo ambayo itaenda kuanza mwezi June, I mean mwezi wa 6. Pale tutakuwa tuna provide hizi mambo za tailoring na tutaambatana na mambo za viwanda. Na kwa nini nimekusudia sana ikuwe katika namna hiyo? Tukiangalia Mheshimiwa John Pombe Magufuli amekuwa akiemphasize sana watu kuwekeza katika masuala ya viwanda. Ukweli ni kwamba mimi naungana na hii slogans ambayo imekuwa ikiendelea kuwekeza katika viwanda, kwa sababu hiyo ndio imefanya na ndio itatuwezesha Watanzania kumove up na kuweza kufanikiwa katika maisha. Kwa hivyo kupitia hiyo nimeamua pamoja na kuwa ya kwamba nitakuwa nikiwa train, lakini nikuwe na mahala ambapo vijana watakuwa wanafanya mambo zao kwa vitendo. Ndio maana tuna section ya tailoring. Pale tutakuwa tuna provide different stuff, lakini nina wish na ni ombi yangu ya kwamba pamoja na Mheshimiwa Rais kuemphasize on kuinvest kwenye mambo za viwanda, lakini pia ninatamani na ni rai yangu ya pekee sana kwamba kama ananisikia sauti hii saa hii aweze tutafutia means za kuweza namna nzuri ya kuweza kupata material, kwa sababu ninachokiamini akili za Watanzania ni kubwa na zinaweza kufanya mambo makubwa. Tukikuwa na materials Kwa mfano, kwa mimi mwenye nimebase kwenye mavazi, tukikuwa na materials ambazo ni nzuri, tutaweza kuprovide vitu ambavyo viko na quality, na hizi materials zikuje katika namna ama zikue, yani zikuje katika price ambazo ziko reasonable, kila mtu anaweza kuafford, ili mwisho wa siku tukuwe na viwanda vikubwa, vidogo na vya kati. Asante.
Leo ni siku ya wanawake duniani, lakini Caren ameamua kufungua fursa kwa vijana, lakini pia kwa wanawake, vijana ambao wanategemea wazazi wajifunze kujitegemea wao wenyewe, kusimama wao kama wao. Neno la mwisho kwa vijana unawaambia nini?
Neno la mwisho chenye naweza kusema ni kwamba we youth, we have power. We can do wherever it's possible. Na kitu kubwa yenye nataka vijana waweze kuelewa, hakuna kijana ambaye hako na akili ya kufanya kitu. Kila kijana ana uwezo wa kufanya kitu. Kinachotakikana ni kukaa chini, sikiliza halmashauri ya kichwa yako inakwambia nini, sikiliza nafsi yako inakwambia nini, kitu gani yenye unaweza kafanya we kama kijana, ni kitu gani yenye unaweza fanya katika jamii yako ika feel proud of having you in that certain society. Kwa hiyo hiyo ndio rai yangu kubwa kwamba vijana tujielewe na tujiamini ya kwamba tuko na uwezo na nguvu ya kufanya mambo makubwa zaidi kuliko ambavyo jamii imekuwa ikituchukulia. Hiyo ndio rai yangu.
Asante sana Caren, lakini na imani kijana ambaye unatazama sasa hivi ushafunguka na fursa. Caren anakuja na chuo chake ambacho unaweza ukajifunza na ukajifunza pia kusimama peke yako bila kutegemea watu wengine. Asante.
Malkia wangu wa nguvu, tujitume zaidi.